Usiwe mwepesi wa kujuta kuliko wa kupuuzia shari zilizokukuta. Ina maana gani nikija kukwambia kwamba usiwe mwepesi wa kujuta? Kuna baadhi ya maisha ya mwanadamu ambayo kwamba unakumbwa na mitihani na mambo mengi katika ulimwengu kama huu, lakini uweze kujua kwamba usiwe mwenye kuketi chini ukajuta ukasema, mbona ulimwengu ukaniendea hivi, mbona maisha yamekuwa ni kana kwamba hayako katika njia moja kulingana na jinsi ninavyotarajia katika maisha. Maanake katika maisha ya mwanadamu changamoto ni kitu cha kawaida, na pale unapokutwa na changamoto si kwamba wewe ni mnyonge ama ni mtu ambaye kwamba ni kiumbe dhaifu katika ulimwengu kama, ila tu ni kutaka kuipima imani yako. Maanake pia Mwenyezi Mungu anajua chanzo na kusudio lake kuja kukuweka wewe katika changamoto kama hizo. Maanake nikija nikukwambia kwamba usiwe mwepesi wa kujuta, ila tu uwe mwepesi wa kupuuzia yaliyokukuta, kwani ukiyapuuzia na ukiweza kusogea mbele utapata kwamba kuna baadhi ya mambo mazuri ambayo kwamba ulikuwa umeweza kuandaliwa, kama ni baraka, kama ulikuwa ni ujenge ama ilikuwa ni usome na umeshindwa kusoma, kuna baadhi ya vitu vingine vizuri utaweza kuvikuta kule mbele. Manake ndani ya ulimwengu hakuna kitu cha kizuri ama hakuna kitu cha heri kinakuja katika muda mfupi. Lazima kila mwanadamu apitie changamoto, ndipo baadaye mwisho utakuja kutana na heri. Manake unaambiwa mchumia juani hulia wapi? Kivulini. Ni ndani ya Bongo Wazi, niite Chigo Machila.